Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa, watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, kutoka jimbo la Kisota. Kipindi kilichopita cha Anza na Bwana au Amka na Bwana, nilizungumza na wewe juu ya agizo kuu la Yesu Kristo. Na nikasema katika agizo kuu la Yesu Kristo kuna mambo 7 ya muhimu ambayo unahitaji uyaelewe. Na nikasema kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe unahitaji kukielewa kama unatamani kutekeleza agizo kuu la Yesu Kristo ni lazima upokee. Na nikasema upokee nini? Upokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Upokee Roho Mtakatifu. Bila kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ndugu mpendwa, kamwe hautaweza kutimiza agizo kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na nataka tu nifundishane na wewe hatua kwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo unahitaji kulielewa kwenye agizo kuu, baada ya kupokea, kipengele cha pili au jambo la pili ni kuenenda. Enenda, go. Kwamba ukishapokea nguvu ya Roho Mtakatifu inakulazimu utoke, inakulazimu uende ambako utakiwi kwenda, utakwenda. Ambako utakiwi kufika, utafika. Ni kwa nini unafika? Hata ambako wengine wanaogopa, wewe utafika. Kwa sababu umepokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona dhehebu lolote waumini wake hawana uwezo wa kushuhudia, hawana uwezo wa kutoka, hawana uwezo wa kwenda, hawana uwezo wa kuenenda sehemu fulani, mahali fulani, maana yake bado hawajaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyewasukuma wanafunzi wa Yesu kutoka, kwenda, kuenenda. Sijui mnanielewa? Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda, hatuwezi kutoka, tutabaki pale pale, tutaogopa kwenda. Na hii ni Biblia, kwamba kama hujapokea Roho Mtakatifu, hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla ya kupokea Roho Mtakatifu wasije wakaondoke kokote kuelekea mahali popote, sehemu yoyote, wasije wakaende. Wataenda tu pale ambapo watapokea. Na ndio maana walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, walipopokea Roho Mtakatifu, walipopokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakawa na nguvu ya kutoka, wakawa na nguvu ya kwenda. Kwa hiyo ukiona, ndugu mpendwa, kwenye dhehebu lako, kwenye mahali unakosali, roko chachi, kanisa la mahali, watu hawataki kutoka, watu hawataki kuenenda, vijana hawataki kwenda, kina mama hawataki kwenda, mtu binafsi hataki kwenda, bado hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hawajapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu peke yake ukishakwisha kumpokea anakupa nguvu ya kwenda, kama wanafunzi wa Yesu walivyoamua, walivyoipokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakaondoka, wakaenenda kama alivyowaambia, enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wao. Hawakuweza kuenenda tu kwa akili zao na ufahamu wao na uelewa wao, bali jambo la kwanza waliipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Walipokwisha kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipoipokea Roho Mtakatifu wakawa na ujasiri wa kuondoka, wakaenda ili kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kisoma Mathayo 28 mstari wa 19, waliagizwa kwenda kwa kila kiumbe Lakini hawakuenda kwa kila kiumbe kabla hawajapokea. Sharti iliwapasa wapokee ndipo wawe majasiri. Kwa hiyo kumbe, kama hujapokea Roho Mtakatifu, hata ukienenda, hata ukienda, hautakuwa jasiri. Lakini wao walikuwa jasiri wa kutoka wakaenenda kuieneza Injili kwa sababu walipokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupokea Roho Mtakatifu hautaenenda, hautakwenda kokote, hautakwenda mahali popote, utabaki pale pale na utadumaa. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tukitaka tutoke, tukitaka tuenende, tukitaka tufike mahali ambapo hatujafika, tukubali kumpokea Roho Mtakatifu ili atupe ujasiri, atupe nguvu ya kwenda ambako hatujawahi kufika. Asubuhi njema, unapokuwa unaamka kama Mkristo, kama mwanafunzi wa Yesu, kama mfuasi wa Yesu, tafakari. Je, umeipokea nguvu ya Roho Mtakatifu? Na kama umepokea, umekuwa jasiri wa kutoka, umekuwa jasiri wa kwenda mahali ambako wengine wanaogopa. Wanafunzi wa Yesu walipokwisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu walikuwa jasiri wa kutoka. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Nami nikuombee ndugu mpendwa, kwamba kwenye agizo kuu la Yesu Kristo, tambua kuna kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu kuna kwenda, kuenenda. Hautatoka, hautaenenda mahali kama hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea Roho Mtakatifu, hujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata ukiondoka hautakuwa jasiri. Mahali ambapo hakupitiki, mahali ambapo hakuingiriki, mahali ambapo kuna zuizo, we ukafika, hautafika, utaogopa, maana hauna nguvu inayokusukuma kufika mahali pale. Mungu akubariki sana, upate kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu upate nguvu ya kuenenda mahali ambako hutakiwi kufika kama mtu wa kawaida, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwezesha kufika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninajikabidhi mikononi mwako na kabidhi watoto hawa mikononi mwako, wanaonifuatilia, wanaonisikiliza. Baba, wanahitaji kuenenda, wanahitaji kufika mahali, wanahitaji kufika sehemu, lakini hawatafika kama Mungu hawajaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayowezesha kuenenda kwa ajili ya kueneza habari njema. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu mimine baraka zake juu yako, uwe na ufahamu kama mtoto wa Mungu. Kama unataka kuishuhudia Injili, kuishuhudia habari njema, ni lazima upokee kipawa cha Roho Mtakatifu, upate nguvu ya kuenenda. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.